Endorsement. Na leo ikiwezekana nitamaliza moja tu, kwa sababu there are two things ambazo nitakuwa nikiongea about validation and endorsement, na maybe leo nitadeal na validation. Mungu ameongea, and when God speaks, kile Mungu hufanya ni kwamba ana validate kile ameongea. Kwa hivyo nifuate polepole katika jina la Yesu Kristo, tuweze kuangalia the definition now of divine validation. Ni kumaanisha kitu ya kwa number one, approval. Approval. Bwana Yesu asifiwe. Approval ni kumaanisha kwamba Mungu anakubali ama anatia muhuri kile ambacho amesema na anatenda. Number two, ama koma hapo ni confirmation. Divine validation means approval, comma, confirmation, comma, or affirmation from God. Hayo majina yote ama maneno yote kwa Kiswahili sanifu na Kiswahili kizuri ni Mungu kutia muhuri yale maneno amesema. Bwana Yesu asifiwe. So as we look upon establishment, tunapoangalia kile Mungu amesema ya kwamba atatuthibitisha, utakuwa ni mwaka wa kuthibitisha, ni kwamba Mungu akupigie muhuri kile ambacho anataka upate mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. So we are looking at validation. Ikiwezekana maybe tutaangalia endorsement later on, kwa sababu endorsement sasa inaenda beyond validation. Na it refers to the belief that God has confirmed that is right, true or aligned to his will. Nirudie tena, the definition number two ni kumaanisha it refers to the belief. It refers to the belief that God has confirmed that something is right, comma, true, or aligned to his will. Aligned to his will. Ya kwamba jambo liko right ama liko sawa, liko true, ni la kweli na limeambatana na mapenzi yake. Naenda polepole ndio tuweze kuanza kutoka kwa hayo mambo ili tuingie sasa kwa neno katika jina la Yesu Kristo. Na mambo ambayo Mungu huvalidate, jambo la kwanza, it is your spiritual life. Kitu cha kwanza Mungu anaonyesha ama anathibitisha, ana establish ni maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Are we continuing together? Ni maisha yako. Kwa hivyo haya mambo nataka.